بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Ramadhan mwaka 1445، katika darsa ya risala Nubdhatun fi al-Aqida al-Islamiyya للشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulitangulia katika kikao kilichopita kuzungumzia utangulizi wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika hii risala, na leo biidhnillah ta'ala tutaanza kuanzia kichwa cha mada ad-din al-islami. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sehemu hii ataueleza Uislamu nini, kadhalika atazungumzia mengi mazuri yanayofungamana na dini ya Uislamu na kuwa ndiyo dini ya pekee ambayo katika zama zozote na wakati wowote dini ya Uislamu ni salih, yaingia katika wakati wowote, mahali popote, na watu wakaitabikisha bila ya matatizo yoyote. Ad-dinu al-islami huwa ad-dinu alladhi ba'atha Allah bihi Muhammadan sallallahu alayhi wasallam wa khatama Allah bihi al-adyan. Dini ya Uislamu asema ndiyo dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza nayo mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo dini ya mwisho, na mtume wake ndiye mtume wa mwisho. Wa akmalahu liibadihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akaikamilisha hii dini kwa waja wake pale aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo ni nyinyi dini yenu. Kwa dini imekamilika na aliyekamilisha ni Allah subhanahu wa ta'ala, na akawaridhia waja wake kuwa ndiyo dini yao. Wa atamma bihi alayhim an-ni'ma, na Allah subhanahu wa ta'ala akawatimizia waja wake kwa hii dini neema alizowapa. Waradhiyahu lahum dinan, na akawaridhia kuwa iwe dini yao. Fala yaqbalu min ahadin dinan siwahu, na Allah hatakubali kutoka kwa yoyote yule dini isiyokuwa dini ya Uislamu. Na hili jambo ni muhimu sana Muislamu kulielewa, kwa sababu leo wako wanaojaribu kupindisha maana haya, kuonyesha kuwa mtu ana uhuru wa kufuata dini yoyote anayotaka. Waweza kuwa Muislamu, waweza kuwa Mnasara, waweza kuwa Myahudi, haina neno. Hili ni jambo ambalo lafanyiwa kampeni sana Na ukiangalia makini utakuta mkusudiwa ni Muislamu, yeye ndiye atakakinaishwe, atanazal katika ule msimamo wake. Ama wale wengine tangu na hapo dini zao zabadilika kulingana na watu wanavyobadilika. Dini ambayo imebakia vile vile ilivyokuwa ni dini ya Uislamu peke yake. Na hapa tuzungumzia ule Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama wale waliobadilisha baadhi ya mambo katika dini, wale hawauathiri Uislamu, wajiathiri nafsi zao. So pia hilo lipo. Wapo baadhi ya Waislamu ambao wafuata mengi ambao sio yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiuzungumza hapa Uislamu, tuuzungumza huu uliokamilika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao Allah ameuridhia kwa waja wake. Qala Allah Ta'ala: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammad alayhi salatu wassalam sio baba wa yoyote katika wanaume wenu. Na hii aya imekuja katika siyaq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa mke aliyeachwa na Zaid. Na Zaid alikuwa ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bitabanni, sababu ilikuwa kabla ya Uislamu hili jambo la ruhusiwa, adoption, mpaka wakamuita Zaid bin Muhammad. Zaid bin Harith akaitwa Zaid bin Muhammad. Hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala akalibatilisha na kuwa mtu aitwa kwa jina la babake mzazi aliyemzaa. Na katika kulibatilisha hili jambo, katika matukio yaliyotokea ni kuwa Zaid alipomwacha mke wake, Allah akamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam amuoe, ili kuzidi kuonyesha kuwa huyu Zaid si nani, si mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata mumkataze kumuoa mtalaka wake. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, bali ni mtume wa Allah na mwisho wa manabii. Na hapa ndipo mna dalili ya kuwa dini ya Uislamu ndiyo dini ya mwisho. Hakutatumilizwa mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye mtume wa mwisho. Pengine mtu aweza kuuliza, lakini situamini kuwa Isa alayhi salatu wassalam atakuja mwisho wa zama, akhir zaman? Tusema naam, lakini Isa sio kuwa antumilizwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayari alikuwa ashatumilizwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni mtume wa Allah tangu na hapo. Kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ishapita huko nyuma kuwa Isa ni mtume wa Allah, si mtume mpya atumilizwa. Na atakapokuja yeye atahukumu kwa sheria nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakuna mtume mpya atakayetumilizwa aje na sheria tofauti na hii aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali kwa ijmaa ya wanaovyuoni, hata mtu kwa mfano akasema kuwa mimi mmemuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema tuongeze rakaa moja ya dhuhuri, atafuatwa? Anamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam mmemuota akaniamrisha na kuniambia niwaambie Waislamu adhuhuri sasa rakaa sita. Huyu mtu akubaliwi, sababu hii dini imekamilika kabla ya kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuiongezea chochote kwa ndoto au kwa chochote kile, itabakia kuwa ni dini iliyokamilika vile vile. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. Waqala ta'ala: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Hii aya lau kama Waislamu tungelizingatia makini, basi hakuna mtu angezua katika dini ya Allah.
Hakuna mtu angefanya bid'a katika dini ya Allah. Hebu iangalie vizuri aya. Aya yasema hivi: Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Kwa kumaanisha kuwa ikiwa wautaka Uislamu uliokamilika ni ule Uislamu ambao alikuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wakati hii aya yashuka. Sababu hii aya imeshuka ikiwaambia wao kuwa al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Nyinyi wanaokusudiwa hapa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake waliokuwa pale. Kwa ule Uislamu waliokuwa nao ndio Uislamu uliokamilika. Sasa ukiutaka Uislamu uliokamilika, rudi kule nyuma, uutizame ule Uislamu mkongwe aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliokuwa nao masahaba wake, basi utakuwa umesimama katika msimamo wa kisawasawa. Ndio Uislamu uliokamilika. Wa atmamtu alaykum ni'mati, Allah subhanahu wa ta'ala asema nikawatimizieni nyinyi neema zangu. Ile neema ya dini iliyotimia ni ile waliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa raditu lakum alislam dina. La tatu, Allah awaambia na mimi nimewaridhieni nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Na hapa pia tuangalie ule Uislamu ambao Allah asema ameuridhia ni Uislamu gani? Pengine labda nifungue zaidi. Chochote unachotaka kukifanya wewe Muislamu katika ibada, kabla hujakifanya ni wajibu wako kurudi kule nyuma ambako kuna ule Uislamu ulioridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha uangalie, je, hii ibada ilikuwa yafanywa vipi wakati ule, kisha wewe uige. Basi bila shaka utakuwa katika Uislamu ule ulioridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ndio nasema lau kama Waislamu wataizingatia hii aya makini, watayawacha mambo yote ya uzushi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, warudi katika ule Uislamu mkongwe aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, al-Islamu al-Atiq, ule Uislamu mkongwe. Na ndio Ibn Mas'ud katika wasia wake sema wa alaikum bil amri al-atiq, akawahusia watu kushikamana na lile jambo kongwe lilokuwa kule nyuma. Mimi nashangaa sana. Kwa mfano, mimi leo nimesikia klipu ya mmoja katika wazushi asema hii tarawih ya rakaa 8 hakuna katika dini, hii imekuja kama miaka 100 iliyopita. Wasema hivyo. Mimi nikashangaa sana. Sisemi hapa kuwa haifai kuswali zaidi ya rakaa 8, sizungumzi swala hilo, tuliache kando. Lakini kusema kuwa hizi rakaa 8 hazipo katika dini, zimekuja miaka 100 iliyopita, kisha watu waikate ile klipu kisha waieneze kwa watu. Nisema watu wauzungumzia Uislamu upi? Yani jambo ambalo lipo katika ahadith sahih katika Bukhari na Muslim kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hivi alikuwa akifanya na hivi alikuwa akifanya. Mtu aje tu, Kiingereza wasema from nowhere, aje awaambie watu hizi 8 hakuna hizi. Kwa hoja gani? Hatari iko katika mtu kuuzungumza Uislamu bila ya nukuu. Inasema wengi leo utawasikia wakiwatuhumu watu wa sunna wasema wale ni watu wa kusoma tu kwenye vitabu kisha waeleze. Sasa watakaofanyaje? Watoe kwenye vichwa vyao mambo ambayo hayako katika dini kisha wabandikize watu. Sasa kwa kuwa hawa jamaa zetu hawa, nikizungumza jamaa zetu na kusudia makhurafi, mwajua ni masufi ya makhurafi, dini yao wao imejengewa kwa namna hii, yani watu wenda kihobela hobela bila ya kujidhibiti na maandiko.
Ikawa kuna matatizo kama haya. Sasa ikiwa huyu ni msomi, aitwa msomi, anyoshewa kidole kuwa ni msomi, asema maneno kama haya ambayo lau kama utamuuliza mtoto mdogo tu hivi atakutajia hadithi ya Aisha radhiallahu anha ya namna alivyokuwa akiswali qiyamul layl Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mzima aweza kuzungumza maneno ya ajabu sana, kisha alafu mtu ajimakini kusema kuwa hili halimo. Kitu kimoja mimi chanifurahisha katika hili, kumbe jambo likiwa halimu halifai kufanywa, si ndio? Ha, maulidi ilikuwa wapi? Huyu huyu anayesema hivi asema hili linkuja miaka 100 iliyopita. Nyinyi hamkumbuki juzi juzi tu walikuwa wakisherehekea miaka 100 tangu maulidi ianze. Mkumbuka vizuri 100 years kutoka maulidi ianze. Mimi nakumbuka, kama wewe ujishughulishi ni wewe, lakini mimi nawafuatilia sana wa jamaa. Kumbe dini yao ni sawa sawa tunakuja mkoloni huko Afrika. Mjuzi tu wakati wa mkoloni tu ndo dini yao inaanza. Sisi tuwazungumzia dini ya miaka 1400 na huko nyuma. Hatuzungumzii dini ya mkoloni ya juzi. Mkoloni ankuja akawa pasenti, mpige pige vitwari, muruke ruke kama yani kama mjielewi basi. Alafu na kila mmoja na mfumo wake, huwezi kuwa na mfumo mmoja. Walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hawako katika mfumo mmoja, kila mmoja na mfumo wake, taraiqa qidada. Turudi hapa, Uislamu tunaokusudia hapa ni ule aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Waqala ta'ala inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Bila shaka dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Ili jambo halina shaka. Kwa usiende ukakaa na mtu asiyekuwa Muislamu ukamdanganya, ukamwambia pia wewe uenda huko huko. Ndio hapa mfano vizuri, mfano mzuri hai. Wewe wamuona mtu apanda matatu enda zake Magongo, kisha mwambia usijali utafika Mwembe Tayari, wewe nenda tu. Yuenda Magongo, wewe umwambia wewe sasa hivi utafika Mwembe Tayari, wewe panda tu, nenda tu. Afikie lini Mwembe Tayari? Yani aizunguke dunia round hivi kisha ndo arudi tena hivi, arudi Mwembe Tayari. Hafiki huyo, hawezi kufika. Njia ni moja tu, njia ni moja peke yake. Lazima upitie ile njia aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo hufiki. Na hata akaja mbabaishaji akababaisha. Mufti wa Masr ambaye sasa ni mutaqaid retiree, Ali Jum'a kama sikosea jina lake, hata simbali hii Ramadhani hii juzi ana kipindi kwenye TV, wamekaa watoto wauliza maswali. Mmoja akauliza, hivi peponi hawaendi isipokuwa Waislamu? Yule shekhe ambaye ni mufti wa Azhar pia akamwambia, mwanangu, nani ankwambia watakwenda peponi Waislamu peke yake? Hata Mayahudi pia enda peponi, Manasara pia enda peponi, Nasara. Kisha akatoa shubha pale. Subhanallah. Sasa hili jambo ikiwa aweza kulisema mtu ambaye alikuwa ni mufti wa nchi kama Misri, Misri kulivyokuwa na wasomi, mtu asema jambo kama hili, kwa yule asiyejua aweza kuona ni kweli, akabaki katika ule uyahudi wake maskini, na mwingine akabaki katika unasara wake, asema kuwa Allah ana mtoto kisha ingie peponi, na yule mwingine aitakidi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muongo, si mkweli, kisha ende peponi. Hivi ndivyo wanavyowazuga watu. Lakini jua kitu kimoja ndugu yangu, usiwaghushi, waambie wazi, inna dina inda Allahi alislam. Hii ndio dini ya haki inayotambulika mbele ya Allah peke yake. Wallahi ingelikuwa dini zingine pia za kukubaliwa tungewaambia pia, ukiwa Myahudi ina neno, ukiwa Mnasara, hakuna jambo hilo. Waqala ta'ala, sikiliza hii nyingine, waman yabtaghi ghayra alislam dinan, na yeyote anayefuata dini isiyokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, haitakubaliwa kwake, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, naye akhira Atakuwa katika wale waliokula hasara. Usipofuata Uislamu umekula hasara. Na hapa tuona neema kubwa ya Allah kutujalia kuwa Waislamu. Alhamdulillah ala ni'mati alislam. Kisha akatujalia kuwa katika watu wa sunna. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna. Hii ni neema kubwa sana. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: وقد فرض الله تعالى على جميع الناس أن يدينوا لله تعالى به. Na hapa ndio kuna kuwarudi watu kama hao kina Ali Jum'a na wenzake. Hizi aya sikiliza makini. Asema amefaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya watu wote kuifuata dini hii ya Uislamu, wamwabudu Allah kupitia dini hii. Faqala mukhatiban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah akimwelekezea maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia aseme hivi: qul, sema, ya ayuhan nas, enyi watu nyote, enyi watu, wawe ni Waarabu, wawe si Waarabu, wawe Waafrika, wawe ni wazungu, wote ni watu. Qul ya ayuhan nas, sababu wako pia watu wenye kuleta shubha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa Waarabu. Wako kundi katika makundi ya Manasara wasema ni kweli ni mtume, lakini ni mtume aliyetumilizwa kwa Waarabu, hakutumilizwa kwa walimwengu wote. Lakini Qur'ani yasema tofauti. Qul ya ayuhan nas, sema enyi watu, inni rasulullah ilaykum jamia, hakika mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote, ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote, hakuna anayetoka hapo. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, kutoka kwa Allah mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, hapana nistahiki kuabudiwa isipokuwa yeye anayehuisha na kufisha. Kisha akasema faaminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Basi muaminini Allah na mtume wake asiyejua kusoma na kuandika, al-ummi. Na hii ni katika miujiza Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaonyesha wanadamu kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui kuandika wala hajui kusoma. Na kuna manshura huwa yaenezwa kila wakati ya kusema kuwa maana ya ummi si kuwa hajui kuandika wala kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume alijua kuandika na kusoma. La, ukisema hivyo utawatia watu shaka katika huu Uislamu, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza hilo, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Lau kama ingelikuwa wewe wasoma kabla ya Qur'ani kuteremshiwa, ungelikuwa wasoma vitabu kabla ya hapo na waandika kwa mkono wako wa kulia, basi wangeingiwa na shaka na wangetia watu shaka, watu wa batil. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui kusoma wala kuandika, na hii ni katika miujiza, mwalimu wa walimu, lakini hajui kusoma wala kuandika, alayhi salatu wassalam, hajui kusoma wala kuandika. Sasa mtu yuaja abeba maneno ya watu wa batil kisha akayatia, kumbe hajui kile anachotaka kukifanya kitampelekea yeye katika kuwatia watu shaka katika hii Qur'an. Kwa Allah hapa sema an-nabiyil ummi, maana al-ummi hajui kuandika wala hajui kusoma, alayhi salatu wassalam. Yani bimaana yakiandikwa maneno hapa hajui nini kumeandikwa nini, hajui, lakini ndiye aliyeteremshwa hii Qur'an tunaoisoma, akaihifadhi katika moyo wake na ilmu yote aliyoitoa bila ya kusoma mahali, bila ya kuwa alikuwa ameandika mahali. Wangelikuwa makoresho wamepata shubha kubwa, wangesema huyu alikuwa yuwajua kusoma na kuandika akatungatunga ile dini, lakini kabla ya hapo hajui, alayhi salatu wassalam. Alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, Mtume ambaye anamwamini Allah na maneno yake. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun, na mfuateni yeye ili mpate kuongoka. Bimaana usipomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ujue kitu kimoja, huwezi kuongoka. Hauwezi kuwa wewe uko katika njia ya sawa wakati hukumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu juu yako kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uwe katika wale ambao wameongoka. Kinyume na hivyo utabakia katika dhalal, katika upotofu, shita am abaita. Wa fi sahih Muslim, Sheikh endelea kusema katika sahih Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال والذي نفس محمد بيده, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hatasikia kuhusu mimi yoyote katika huu umma. Umma hapo unakusudiwa ni ummatu ad-da'wa, kwa sababu ummati Muhammad uko katika vigawanyo viwili, kuna ummatu ad-da'wa na ummatu al-ijaba. Ummatu ad-da'wa waingia ndani yake wote wote ambao wamekuja baada ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ummatul ijaba ni Waislamu wale waliomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuitikia wito wake. Sasa hakuna yoyote katika huu umma, ummatu da'wa, au ambao walinganiwa katika Uislamu, atasikia kuhusu mimi yahudiyun wala nasraniyun, awe ni myahudi awe ni mnasara, thumma yamutu walam yu'min billadhi ursiltu bihi, kisha afikiwe na mauti bila ya kuamini yale niliyoletewa mimi na kutumwa nayo, illa kana min ashabin nar, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni. Sasa ikiwa Mayahudi na Manasara ambao wao ni watu wanaofuata vitabu vilivyopita waambiwa maneno haya, hao wengine tuwaambie nini? Haya ndiyo maneno naambiwa Mayahudi na Manasara. Ikiwa ushasikia kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wasikia atajwa kuwa ni mtume wa Allah, kisha usiamini yale aliyokuja nayo, basi huyo ni katika watu wa motoni. Qala Sheikh rahimahullah, wal imanu bihi, na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa vipi? Qala tasdiqu ma jaa bihi, mwanzo ni kusadikisha yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'a alqabuli wal idh'an, pamoja na kuyakubali na kujisalimisha na kunyenyekea kuyafuata. La mujarrad at-tasdiq, haitoshelezi mtu kusadikisha peke yake, kusema ni mtume wa Allah naamini basi, haitoshelezi. Walihadha lam yakun Abu Talib mu'minan birrasul sallallahu alaihi wasallam ma'a tasdiqihi lima jaa bihi, na kwa sababu hiyo Abu Talib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajua kuwa mtoto wa ndugu yangu ni mkweli, si muongo katika yale anayoyazungumza, bali akikiri kuwa si muongo katika anayosema ni kweli. Lakini hilo halikumsaidia Abu Talib kule kusema kuwa ni mkweli tu, wa shahadatihi bi annahu min khairi al-adyan, bali akashuhudia kuwa dini anayoifuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo dini iliyo bora zaidi. Na hili si yeye tu, bali Makuraish kiujumla walikuwa wakijua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Sisi twajua kuwa yakutia huzuni yale wanaoyasema, lakini tukwambia hivi, hakika wao hawakukadhibishi wewe, wajua ni mkweli, sababu hata kabla ya kupewa utume kuimita as-sadiqul amin, kwa wajua kuwa ni mkweli, lakini basi tu wakakanusha. Kama vile Firaun alikuwa yajua kuwa Musa ni mkweli. Allah asema wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, walizikanusha aya zetu, lakini walikuwa na yaqini ndani ya nafsi zao juu ya ukweli.
Aliyokuja nao Musa. Na ndio maana Musa alipozungumza na Firaun akamwambia laqad alimta, laqad alimta, ushajua wewe Firaun, ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair. Wanao akakata jambo lolote ukitaka kulifahamu yao likupiga mfano kazi yako wa watu. Wewe si dereva, waingia kwenye gari utakupeleka abiria, utawaua. Hili jambo wamwachia nani? Wamwachia dereva. Na hili ni jambo ambalo laeleweka. Tuje kwa mfano wa kina Firaun. Firaun alipoleta kisingizio kuwa Musa nani? Ni mchawi, akaamrisha wakusanywe wachawi, na wachawi wajua nini maana ya uchawi, kwa sababu si kazi yao. Lakini alipokuja Musa wakaweka ile sihri yao walioiweka, mpaka watu wakaona wajau bisihrin adhim, kuja na uchawi mkubwa bana. Wa auhaina ila Musa an alqi asak, Allah asema tukamletea wahi Musa, tupa fimbo yako. Akiitupa ile fimbo, fa idha hiya talqafu ma yafikun, yule nyoka akawa amiza vile vikamba vyao na fimbo vyao. Wale wachawi kwa kuwa ni kazi yao uchawi, wakajua huu nini? Huu si uchawi. Kazi ya uchawi si ni yetu, huu si uchawi. Fa ulqiya as-saharatu sujada, pale pale wakamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua kuwa alichokuja nacho Musa ni haki na ukweli, huyu si mchawi, sisi tunajua uchawi. Kwa lau kama wangelikuwa na insaf, watu wa Firaun walikuwa wafuate kauli ya nani? Ya wachawi katika lile jambo, kwa sababu wao waujua uchawi na wakamwamini Musa, lakini hawakuwakubali, na ndio hasara walioipata. Turudi hapa, haitoshelezi kwa mtu kusema kuwa mimi naamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkweli kisha simfuate, haijatosheleza. Wadinu alislami, naendelea, dakika zenda haraka kweli kweli, kwa nafikiria nitamaliza, lakini acha nijaribu. Wadinu alislami mutadhamminun lijami'i almasalih allati tadammanatha aladyan as-sabiqa, dini ya Uislamu imekusanya ndani yake kila maslaha katika masalih yaliyokuwepo katika dini zilizopita, bimaana katika sheria ya dini zilizopita, sababu mitume wote wamekuja na Uislamu, lakini sheria za tofautiana. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja Allah amempa sheria yake tofauti na mwenzake, lakini asli ya dini ni moja, wote walikuwa katika tauhid. Qala mutamayyizun 'alayha bikawnihi salihan likulli zamanin wa makanin wa umma. Tofauti iliyofanya Uislamu aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mbora zaidi ni kuwa Uislamu aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sheria aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sheria inayofaa kutumika katika kila zama, kila sehemu na kila umma, popote yatumika vizuri kabisa. Uislamu upeleke kokote utafiti, kokote, Kenya, Tanzania, Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, peleka kokote Uislamu utafiti, utaingia vizuri kabisa. Na ndio maana utaona kila mahali katika dunia kuna Waislamu, sababu Uislamu waenda vizuri kabisa na kila mahali, pamoja na kubakia vile vile, haubadiliki. Sio utabadilika kulingana na unavyotaka wewe, vile vile ulivyo wafit kila mahali. Qala Allah Ta'ala mukhatiban rasulahu sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amzungumzia mtume wake sallallahu alayhi wasallam amwambia, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi, na tumekuteremshia wewe ni hiki kitabu kwa haki, kitabu hiki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika vitabu, wa muhaiminan alayhi, na kuyalinda, Kwa hivyo hii Quran ilipoteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yenye kusadikisha yale waliokuja nao mitume waliopita. Haikuja Quran ikasema mtume fulani alikuwa muongo, la, bali yasadikisha kuwa wale mitume waliopita wamekuja na haki. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaijalia hii Qur'ani ndiye mlinzi wa yote yaliyokuwa kule nyuma. Kwa hiyo kama kuna jambo lilibadilishwa liliharibiwa, hii Qur'ani imekuja ikaweka wazi na kufungua mambo. Wa maana kaunihi salihan likulli zamanin wa makanin wa umma. Na hapa asema shekhe, nikisema kuwa Uislamu ni wenye kufaa katika kila zama na sehemu na kila umma, anna at-tamassuka bihi la yunafi masalih al-ummati fi ayi zamanin au makanin bal huwa salahuha. Maana yake ni kuwa kushikamana na Uislamu hauendi kinyume na maslah ya umma katika zama zozote na katika sehemu zozote, bali ndiyo kutengenea kwa huo umma wakishikamana na Uislamu. Walaysa maana dhalika annahu khadi'un likulli zamanin wa makanin wa umma kama yuriduhu ba'd an-nas. Haimaanishi hivi kuwa Uislamu wanyenyekea katika kila zama na kila sehemu na kila watu kama wanavyotaka wao. Sisi leo tuwaita modern Muslims, wajiita modern Muslims. Wale modern Muslims wale Uislamu wautaka wanavyotaka wao, na ndio maana ukizungumzia da'wa salafia watu wana mbona hii dini bwana mtaka kuifanya ngumu nyinyi. Akielezwa msimamo wa Uislamu wa kisawasawa, kwa mfano katika kuamiliana na viongozi, namna Uislamu unavyotuelekeza sisi kuamiliana na viongozi wetu. Wallahi ili jambo kalizungumza, usishangae mtu akakuita wewe mnafiki, wewe kwenda mnafiki tu wewe walipo wewe nao viongozi, lakini si kweli. Angalia wanawavyuoni wa sunna kabla ya hizi fitna zinazoendelea katika ulimwengu leo katika nchi mbalimbali za Kiislamu na baada yake, utaona msimamo wao ni ule ule mmoja, haubadiliki. Naweka wazi zaidi, nyote mwafahamu kuwa kuna nchi kadhaa za Kiislamu leo kwaendelea faudha na mabalaa mengi sana. Kwa mfano Libya, Suria, Yemen na nyinginezo, Somal jirani tu, Sudan sahi. Kila mwaka chembelecho mmoja alikuwa akisema tulikuwa mwanzo kule early 90s tukiwaombea Mungu ndugu zetu wa Somalia hapa jirani, kisha kila tukisonga mbele Allahumma ansur ikhwanana fi Somal, kisha ingia wa Afghanistan kaongezeka. Miaka tena kienda kidogo mbele wal Iraq, twende tena, twenda mbele kidogo wa Suria. Sasa ukianza kuomba hapa utaleta listi ndefu, zimekuwa nyingi. Ukiangalia siri na chimbuko la balaa zinazotokea katika nchi za Kiislamu, utakuta tumekwenda kinyume na sheria katika jambo la namna ya kuamiliana na viongozi wetu hata wakiwa madhalimu. Hapa kuna siri kubwa sana. Walipoanza raia kufanya maandamano na kutoka nje ya taa ya viongozi wao, wanaovioni wa sunna walipiga kelele mpaka kozi kawakauka, jamani, hiyo ni fitna, msikubali, mutaharibu nchi zenu, huyo ni dhalim kweli, msubirieni ataondoka, ataishi miaka mingapi? Alafu si njia hiyo ya kuleta islah katika nchi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwanzo nyinyi badilikeni, kisha viongozi wenu watabadilika. Wakiwakumbusha maneno ya salaf, kama takunu yuwalla alaikum, hivyo mlivyo ndivyo watakavyokuwa viongozi wenu. Na Qur'ani yazungumza wazi, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dha bima kanu yaksibun, sisi huwafanya madhalim kuwa ni watawala wa madhalim wenzao kwa sababu ya makosa yao waliochuma wenyewe. Kwa kiongozi muovu ni makosa yetu sisi raia. Ndio Allah atusalitishia sisi viongozi waovu.
Raia wakiwa waizi watawekewa viongozi waizi. Raia wakiwa madhalim watawekewa viongozi madhalim. Na wakiwa wema watawekewa viongozi wema, kama vile masahaba walikuwa watu wa kheri, Allah akawekea juu yao nani? Abu Bakr as-Siddiq. Alipoondoka akawekea Umar, akawekea Uthman, akawekea Ali radhiyallahu anhu, akawekea Muawiya. Kila zama zilivyosonga mbele, kila watu walivyobadilika na kuharibika, na pia viongozi wao wakabadilika. Ndio maana Abdul Malik ibn Marwan rahimahullahu ta'ala, al-Khalifatul Umawi, alipofuatwa na mmoja katika wale vijana akamwambia, limadha la tamshuna alaina bisirati Abi Bakr na Umar, mbona nyinyi mko hivi bwana, hamwezi kufuata sera za Abu Bakar na Umar, na walikuwa juzi tu hapa mkawa kama wao. Akamwambia, tabadharu nata'ammar alaikum, na nyinyi kuweni kama mfano wa Abu Dharr, Abu Dharr Zahid ambaye alikuwa hana haja na dunia. Nyinyi kuweni hivyo, nata'ammar alaikum, na sisi tutakuwa kama Umar juu yenu. Lakini maadamu raia wewe, basi ndio hivyo. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, mmoja katika makhawarij, amwambia, hivi unavyotawala sivyo alivyokuwa nani Abu Bakar na Umar? Amwambia ndiyo, kwa sababu Abu Bakar na Umar sisi ndio raia wao, na sisi nyinyi ndio mko raia wetu. Raia khariji watarajia nini wewe? Haya maneno ukiyazungumza waambiwa nani? Walemaza watu, si ndio? Watu watakupendua serikali bwana, watu watakuleta mabadiliko, fujo. Leo muulize Mlibya ambaye yule Gaddafi alikuwa mujrim, bimaana alkalima, hadha rajul mujrim, kafarahu alulama, amekufurishwa aswa. Lakini ilipokuja katika suala la kutoka nje ya taa ya viongozi na hawana uwezo huo, wanaoviona kaambia mwacheni, bakini hivyo hivyo, msifanye fitna. Leo atamani Mlibya ile zama za Gaddafi na dhulma aliyokuwa nazo kuliko ile hali aliyokuwa nayo leo. Atamani kama hiyo. Hivi sasa hivi utaona watu wazungumza, wallahi ya akhi, hebu tuwekeni hamasa kando, tutumie akili tu. Wacha fujo, tumia akili bwana. Wewe wajua maana ya kuwa hakuna serikali katika nchi, wajua maana yake nini? Wallahi jambo la hatari sana. Sasa mimi nitaingia ndani zaidi. Maana yake mamako mzazi na mke wako na bibi yako waweza kushikwa kanajisiwa mbele yako, wewe ukiwa umeshikwa watizama hivi na hakuna lolote utafanya wewe. Kikwambia hivyo labda akili yako itarudi. Tumieni akili. Hii ndiyo dini ya Uislamu inavyotuelekeza, si hamasa na fujo, maandamano ya kuiba mayai ya kuchemsha. Kuna siku walifanya maandamano kule, tena ilikuwa ni maandamano yamejengwa kwa jina la Uislamu. Kisha jamaa wale ndio wajua, kuna watu wengine kwenye maandamano ndio wapata fursa ya kuibaiba. Maskini bwana, kuna jamaa alikuwa yauza mayai, tray kama mbili tatu hivi anzibeba za mayai kuchemsha, jamaa wakamuibia bwana. Wakaangalia vile vyombo vya habari vya makafiri wanavyojua kuuchafua Uislamu. Ikazungumzwa kuwa kumefanywa maandamano Mombasa kwenye BBC kitambo hiyo. Maandamano hayo kukaibiwa mayai ya kuchemsha. Hivyo mundharauliwa kiasi gani? Waislamu wakaiba mayai ya kuchemsha. Ah, kumbe nyi watu wa mayai ya kuchemsha tu, mkishashiba moto upepo tu, hamna chochote cha maana mnachokifanya. Faida yake ni nini? Msiwasikilize hao watu wa hamasa. Wallahi alazim, sisi tuwaambia hivi ni dini. Ingelikuwa labda pengine ukituona wakati wa kura tufanya kampeni, basi sisi wanafiki, tutakuwa wanafiki kweli. Hatutaki kujua nani kiongozi, awe atakayekuwa, lakini maadamu ni kiongozi ana heshima yake kama kiongozi. Huu ndio Uislamu, sio watupeleka. Ndio hapa nasema kule kushikamana na ule Uislamu kisawasawa ni maslah kwetu sisi, lakini watu hawaelewi. Ukiwaeleza Uislamu huo hawautaki, wao wataka Uislamu wanaotaka wao. Allah asema fastaqim kama umirta, sio kama aratta. Fastaqim kama umirta, simama kama ulivyoamrishwa katika dini. Fastaqim kama umirta.
Katika mambo yako ya kidunia, chai, sijui kahawa, watakutia sukari, tia chumvi, hakuna mtu atakuingilia, si jambo lako. Lakini maadamu ni dini, dini itabakia kuwa ni wajibu kwa wewe ufuate. Wallahi yawezekana kuwa lile jambo la dini wewe waliona kuwa liko kinyume na hawa ya nafsi yako, nafsi haitaki. Nani anayeridhia kudhulumiwa? Nani anayeridhia kudhulumiwa? Huu kiongozi ya kudhulumu, lakini dini ya kwambia la, isma wa ati' wa in daraba dhahraka wa akhadha malak. Hii hadithi ya Mtume sallama leo inkuwa yafanywa istiza. Oh, hawa ni wale isma wa ati' wa in akhadha malak wa daraba dhahrak. Maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sisahau msimamo wa Ikhwanul Muslimin Misri yalipoanza maandamano ya kumpendua Husni Mubarak rahimahullah, wakaunga mkono sana, bali wakateremka mashehe wao Misri kwa fujo, wakapiga kelele na furaha kuwa ile serikali imependuliwa, mpaka akaingia jamaa yao, akaingia Mursi. Alivyoingia jamaa yao, wajua wao zile siasa zilizokwenda, ikafika wakati na yeye pia akapenduliwa. Siwezi kusahau Yusuf al-Qaradawi samahahu Allah, alitoka katika channel ya Al Jazeera. Huyu huyu kabla ya hapo katika hii channel asema hii hadithi wa in akhadha malak wa daraba dharak, hiyo mwanzo haikuthubutu, hiyo haiko, hiyo hadithi haikuthubutu katika Sahih Muslim. Akatoka kwenye channel ile ile wakati yule kiongozi ambaye ni ikhwan, kwa sababu ni ikhwani amependuliwa, akasema nyinyi mwasahau hadithi ya Mtume sallam, isma wa ati' wa in akhadha malak wa daraba, ile ile hadithi kwa sahihi, wallahi ile ile hadithi kwa sahihi. Na watu bwana wachelewi. Ukiingia kwenye YouTube utaona anletwa yeye, kisha aletwa kabla na baada, yani umwangalie namna ya kaif yatalawan, abadilika kulingana na matukio. Hilo hutoliona kwa ahli sunna. Msimamo ni ule ule mmoja, fastaqim kama umirta. Hayo nikiyazungumza marefu, na sijui waweza kuwakinaisha watu vipi wakaelewa. Na mimi wallahi najua kuna watu ukisikia mazungumzo watasema yule alipwa na kiongozi fulani yule. Kwani hiyo tu? Juzi juzi wanatoa mpaka mapicha. Kuna jamaa alikuja hapa, sijui akajificha wapi, la usamihuhu fi dunya wal akhirah alayhi min Allah ma yastahiq. Akajificha huko ama huko. Khutba ya Juma hapa mmekaa, kanipiga picha kwa lazima, sikumuona. Sasa ikatengezwa, huyu ametumwa na Mayahudi, mimi natumwa Mayahudi. Do wa idha khasama fajar, ايش hadha alfujur? Yani fujur kupita mipaka. Hutoniona hata siku moja mmekwenda Umarekani, labda unibebe maiti eti nde kule kisha nje hapa nitoe khutba, hakadha allamatni Amrika. Hivi ndio Umarekani unifundisha mimi? Umarekani anifundishe nini? Wala siku moja utatuona tukienda kwenye daula za kikafiri, nkatafute nini mara nife. Unakuwa na unkufa watiwa kwenye sanduku, kisha hiyo kaburi yenyewe paka ulipiwe mwaka mmoja kulipa watolewa. Maisha gani haya? Wenda kutafuta balaa gani? Lakini hivyo hivyo utanyoshwa kidole kuwa nani? Hawa mtumwa na Mayahudi kwenda kufarikisha Waislamu kwa sababu wasema maandamano hayafai, haifai kutoka nje ya taa ya kiongozi. Mfano kasema tena haswa katika sahihi, kuna mambo mengine paka wasema afadhali nyenyemazie, sababu watu waweza kuingia kwenye kufuru bila wao kujijua. Ule Uislamu sahihi watu kuufuata kuna maslah kwao. Walaysa maana dhalika annahu khadi'un likulli zamanin wa makanin wa umma kama yuriduhu ba'd an-nas. Uislamu si kama unavyotaka wewe. Uislamu hauendi unavyotaka wewe. Wewe ndio utakwenda unavyotaka Uislamu. Na wewe kuufuata Uislamu ni kheri kwako, wala usidhanie kwa Uislamu watuhitajia sisi, ni sisi ndio tuuhitajia Uislamu. Nasema hivi kwa sababu wako baadhi ya watu waona wao ndio Uislamu, wasoubeba Uislamu wakausongeza mbele, wao wataka Uislamu wabebe wao.
Na hilo haliwezekani. Yamunnuna alayka an aslamu, mtu aje ajisifu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sisi tumesilimu, aone yana umuhimu sana. Qul la tamunnu alayya islamakum, msije hapa mkanifanyia imtinan mkaona mmenifanyia mimi fadhila kwenu nyinyi kusilimu. La, Uislamu ndio una fadhila juu yako, si kuwa wewe una fadhila juu ya Uislamu. Kama hutoufuata Uislamu utakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Kwa wewe ndio wauhitaji Uislamu, Uislamu hauna haja na wewe. Na hapa ndio mara nyingi waambia wale ndugu zetu wanaosilimu, usisimame mbele za watu wajua mimi nilikuwa hivi kisha nikasilimu, aona kama amewafanyia favor Waislamu. Uislamu ndio umekufanyia wewe fadhila. Kwa hivyo ufuate makini sana, sivyo unavyotaka wewe. Bado nitaueleza tena. Ad-dinu wad-dinu al-islami huwa dinu al-haq. Kuanzia hapo inshallah nitakuja kumalizia. Nilitarajia nitamaliza, lakini mambo tena hayatueleweka bila mifano hai. Mifano hai muhimu ili watu waelewe vizuri. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.